Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Lakini jambo hili kubwa Mheshimiwa Waziri unaolifanya, nikasema hutokwenda peke yako. Nikakimbia nilikotoka, nitasema nitakuja kukusindikiza kakangu. Naomba nikupongeze kwamba wizara yako unafanya kazi nzuri sana kakangu, sana. Wewe profesa na naibu wako kwa kweli mnaitendea haki Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kabisa. Lakini jambo lingine nishukuru sana taasisi ya DAWASA. Wanaifahamu DAWASA, ukifanya ulinganifu ilikotoka na sasa, DAWASA leo hii inafanya maajabu makubwa Mheshimiwa Waziri. Kwa takwimu za haraka, sasa yangu nimekuja kusalimia, na nimekuja kusalimia kwa sababu eneo ambalo miradi hii inapita jimbo langu la Kisarawe linaguswa, lakini maeneo mengine yote haya huku kuna raia wangu wanaguswa. Kwa hiyo ndio maana nikasema lazima nifike hapa kwa jambo mambo mawili. Kwanza, jimbo langu la Kisarawe nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri, na kubwa zaidi nimshukuru sana Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa yeye Mheshimiwa Rais alivyokubali kupitisha mradi wa zaidi ya shilingi bilioni 10 kusaidia viunga vya mji wa Kisarawe na eneo la viwanda pale eneo la Visekese kupata maji. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana, hatuna cha kukulipa. Lakini kushukuru Mheshimiwa Waziri kwa kazi kubwa mliofanya pale. Nimshukuru sana mwenyekiti wa bodi. Nimemuona wakati mwingine kuna kipindi fulani anakagua mradi ule mpaka usiku. Mwenyekiti wa bodi, tunakushukuru sana kwa kazi nzuri uliyoifanya. Lakini kubwa zaidi, Mheshimiwa Waziri, naomba nikwambie jambo moja. Watu mpaka mtu anapofariki ndio watu wanaenda na mashada maua, nyimbo nzuri wanamuimbia marehemu. Sisi Wazaramo tunasema kanoga afire. Yaani mtu hawi mzuri mpaka siku amekufa. Waziri wangu, naomba nikuhakikishie, mtendaji wako wa DAWASA ni miongoni mwa watendaji wa taasisi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanaotenda kazi kwa kufuata misingi ya kazi. Haiwezekani watu wanaofanya kazi kubwa tunakaa tunanyamaza. Kwa mimi, kwa tafasiri ya haraka, ninaamini chini ya uongozi wako Mheshimiwa Waziri, transformation sasa DAWASA inayofanya kazi, mimi ninaamini unaweza ukafanya analysis kwa taasisi zako zote za maji ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi naamini DAWASA ndio inaongoza katika taasisi zote. Leo hii Mheshimiwa Waziri, ninaposema tunafanya investment ya kuwasaidia wananchi mradi wa shilingi bilioni 114.5, lakini kati ya hizo bilioni 40 ni own source, ni mapato ya ndani ya DAWASA. Hayo mapato ya ndani ya DAWASA, Mheshimiwa Waziri, nikwambie ni sawasawa ya bajeti ya wizara zingine tunazoziongoza ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini hiyo ni mapato ya ndani ya DAWASA. Watu wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Haiwezekani hata kidogo. Ndio maana hata naona watendaji wa DAWASA wengine shavu dodo hapa wameridhika. Mimi namuombea Mheshimiwa Waziri, namuombea sana kwa kweli, sio na isipokuwa nimepima utendaji wake wa kazi, japo namwangalia kwa miradi, kwa kweli una mtendaji mzuri. Inawezekana binadamu, kila binadamu ana mapungufu yake, lakini kwa performance ukiangalia sasa DAWASA, nikwambie Mheshimiwa Waziri, wewe una mtendaji mzuri sana, hongera sana, mlinde mtendaji huyu. Kikubwa zaidi, mimi nishukuru miradi hii. Kama nikiwa mbunge wa jimbo la Kisarawe nimefarijika, mradi ule wa Kisarawe unaenda vizuri.
Na nilikuwa nateta na mtendaji mkuu hapa, kuna ule mradi ambao unatoka unaingia Mzenga mpaka Maneromango, ameniambia michakato inaendelea. Ninaamini wananchi wangu mpaka wa Maneromango wa Mzenga na wao watakuwa katika hali nzuri. Lakini nishukuru sana katika taarifa ya hapa, naona miradi watu wa Mkuranga, najua kisima cha Kimbiji na Mipera kule vitawasaidia watu wa mkoa wa Pwani. Lakini tumesikia kwamba Kibaha, Bagamoyo miradi yote inafanya kazi. Lakini jiji la Dar es Salaam watu wa Kigamboni walikuwa wanapata shida, visima vya Kimbiji na Kigamboni, ambapo mimi huko ndio waziri wao, waziri wa tawala za mikoa na serikali za mitaa. Nadhani wananchi wangu wataenda kugomboka. Mheshimiwa Waziri, mimi nikushukuru sana utendaji wako makini, na mdogo wangu Aweso unapiga kazi sana, endelea hivyo hivyo. Katika watu wanaohangaika wewe unahangaika na wananchi. Hiyo ndio sifa nzuri. Sisi viongozi tuache kufanya comedy. Hakuna maigizo katika kazi. Tupige kazi tuwasaidie wananchi. Na naomba niwaambie viongozi wenzangu, tuacheni kuigiza igiza katika kazi, wananchi wana shida. Tufanye kazi tuwasaidie wananchi. Mwisho wa siku kina mama kate kamba waone ilani yao ya uchaguzi waliotukabidhi imetekelezeka. Lakini Mheshimiwa Waziri, mimi ni wafagilie wakuu wangu wa wilaya wako hapa, wamenenepa kabisa, wengine unawaona wanapendeza. Simameni watu waone tena kwa mara nyingine. Umeona kazi hiyo? Hiyo miradi, hao ndio wenye viti wa usalama huko, watailinda vizuri. Mheshimiwa Waziri, hapa mimi umenipa tukusalimia. Na mimi nikushukuru sana. Huu mkutano sio wa kwangu. Naomba nirudishe maiki kwa msemaji. Asante sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.